Sema siku moja, kuna siku moja media moja ilinioji, nikasema hivi, ilipofikia Diamond yeye angalie tu, angalie vitu ambavyo vinamzunguka, asiangalie mali. Mali mimi nahisi 10% sio za kwake, kwa sababu hasa katika media hii ya Wasafi Media 10% sio kwake, ana 2% tu pale, na yeye ni mtumwa, anatumika tu pale kwa kupitia ujina lake. Ila kwa kuwa wengi sana wasanii ni maringundwangu, hawajitambui, basi ni hivyo, wanajitangaza ya kwake, basi ninakubaliwa ya kwake, ya kwake, ya kwake, ya kwake, lakini sio ya kwake, yeye anatumikishwa tu pale. Umeona bwana, isifike kipindi tukaanza kuwapeka tu motoni kwa steli hiyo. Hiyo steli sio mzuri ya kupakapaka wanja. Umeona bwana? Yaani steli ya kupakapaka wanja ilishapitwaga na wakati kitambo sana. Itafikia kipindi tutaenda wengi sana kwa nani bwana nani yule nani Jannatu Firdausi, tutaenda wengi sana kule kusikoishiwa. Mimi najua watu wanadini wenyewe wanajua. Umeona bwana ndugu yangu? Kwa mimi sijapenda kusema kweli.
Harmonize mbona amekanusha kwa yule msichana ambaye watu walimuona kwenye amemposti juzi kwamba anakwambia sijapita naye. Harmonize anakwambia sijapita naye bwana yule. Feza Kiss.
Kupita anaweza kapita naye, kwani kupita hata wewe huwezi kupita naye?
Kakataa kwamba hajapita naye, yani hajapiga mzigo.
Sawa, anaweza sawa. Yani ki lavu zaidi. Kilavu zaidi Harmonize hawezi kupita naye, hawezi kushare naye. Ungesema kushare, hawezi kushare naye. Umeona bwana? Kwa sababu lazima afuate nani ushauri wetu. Bwana Harmonize huyo bwana kidogo tunaona ata nani atasumbua sana media. Hebu nani, lakini yule bado. Umeona bwana? Bado. Bado. Yaani mambo usifikiri ize tu kukaa na Harmonize eti upite naye. Huyo Kajala mwenyewe alifanya kazi, alipitia kwa Diamond kama unakumbuka. Sisi tulivyompiga chini alienda kwa Diamond, afu akatugea hela sisi ujue. Umeona bwana? Milioni 18 tukaenda kuweka pale nini? Alitoa yeye Kajala ujue. Hatujatoa sisi, katoa Kajala. Umeona bwana? Sisi tukaenda pale tukaposti, tukananiweka bango pale juu pale. Sasa na waibia asili maana mnanichimba sana. Alitoa yeye Kajala hela hiyo, tukaweka bango juu. Harmonize hajatoa hela. Umeona bwana? Tena hiyo hela alitoa Diamond. Umeona bwana? Na alivyokuja hapa tumempiga hela vile vile kwa sababu matangazo mengi tulikuwa tunapiga. Tangazo moja sisi tulikuwa tunapiga kwa milioni 12. Haya pale kuna matangazo mangapi alivyokuja Kajala alipigwa pale? Mengi sana. Na hawezi kutupeleka mahakamani, polisi wala kwa mgambo kutokana mwenyewe lingundwangu. Huwezi kumuibia dola mumeo. Mwanamke uliyefundwa unamuibiaje dola mumeo? Iye mba achi. Wanafahamu vitu vya kitoto kabisa, mimi nasema. Kwa sababu mtu mwenye akili zake unakaa chini na mumeo unamla taratibu. Yaani siku zote ukitaka kula na kipofu usimguse mkono. Ila wewe unamgusa mkono basi utakuwa una akili vizuri. Ndio alivyotumia yule bibie.
Bwana Diamond juzi kati alisikika akisema kwamba Marioo alimfuata. Ili mradi asainishwe kwenye lebo ya Wasafi, lakini Marioo alikanusha. Kwa sababu bwana mimi sijamfuata brother, kakosea tu, labda kajichanganya tu.
Ya, Marioo hawezi kumfuata yule wewe. Hivi Marioo ana uwezo wa kumfuata nani Diamond? Marioo yuko, yani yuko official. Umeona bwana? Yaani Marioo sasa hivi, yani sio nikwambieje yani. Marioo sasa hivi anashindana kina Wizkid huko. Aje lebo ndogo tu nani ya njaa ile. Yaani pale ukitaka kujua Wasafi kuna njaa, nenda pale ukajute Tante Makuni pale. Pale kuna njaa kweli. Manina, wewe hebu muulizeni Mbosso Khan kama kajenga hadi sasa hivi. Ana miaka mingapi pale Mbosso Khan? Ana gari, amejenga pale. Yaani yule pale Wasafi kuna njaa kweli kweli yani. Yaani kuna njaa. Usimuone Baba Levo anavaa vaa micheni nini? Zile gari zinakodiwa zile. Mimi ndo nakwambia ukweli yani.
Acha wasiala bwana.
Haki ya mama papa nife. Yaani yule nani yule? Yule nani? Wewe cheka baba, cheka taja achie. Umeona bwana yule nani yule nani? Huyu nani? Huyu nani huyu nani uchawa wao nani huyu? Baba Levo. Yaani huwezi amini Baba Levo, yani gari anakodiwa gari, alafu ndo anaambiwa bana nani ndo ile gari zuri kakodiwa, ndo anaenda sehemu anaanza kujipiga anajiproud, lakini pale kuna njaa kufa mtu. Yaani pale wewe utaambulia labda unaveshwa na kuveshwa huko unakoveshwa, unakatwa ukipiga show, unalishwa. Wewe bwana utakaa nyumba unapangiwa na Diamond, ila hiyo nyumba utakayopangiwa, yani kwa kifupi pale Mshahara ni kula tu. Wewe utakula basi. Utaimba miaka yako mpaka kolomelo ile itageuka juu. Ila wewe bwana, wewe maendeleo utakuwa nayo. Nakwambia ukweli. Yaani leo ndio ujue.
Acha basi haya.
Sisi pale tuna ndugu yetu. Mimi binafsi mimi Vadenga nina ndugu yangu pale Wasafi.
Anafanya kazi.
Anafanya kazi. Mpaka leo hana maendeleo.
Ndugu yake Harmonize yule.
Nakwambiaje, acha mdogo wake Harmonize. Nina ndugu yangu kabisa mimi hapa Makonde, mimi Vadenga. Anafanya kazi pale Wasafi. Anasema hivi, naambulia kula blaza. Sikufichi. Yaani bora nije upande wa pili. Yaani mimi naambulia kula. Hapa Wasafi njaa. Umeona bwana? Yaani mimi maendeleo sina. Ukitaka demu mzuri utapata. Ukitaka sijui kulewa utalewa. Umeona bwana? Lakini pale kuna njaa. Maendeleo pale hakuna. Ushanielewa? Yaani maendeleo ninavyokuambia, maendeleo. Yaani hakuna msanii pale aliyejenga. Harmonize alikuwa ni mjanja.
Sasa hela unapeleka wapi hao wasanii ambao wanapiga show nje hivi nini?
Nisikize nikwambie sasa ratiba yake hapo. Umepiga show, umeenda kupiga show nje au umepiga show. Huyo nani Barnaba mwenyewe kapigwa hela hapa. Umeona bwana? Barnaba sijui kwali, Barnaba sijui kwali. Kwali manake sijui. Barnaba kapigwa hela pale. Albamu yake yote ile imeingiza milioni 300. Barnaba kaambulia milioni 20. Mama kaka wamemkata kwanza, kuna sijui video sijui ya nini, yule kachukua milioni 20 yule. Sijui Askana kachukua milioni 25. Sijui nani sijui kachukua. Unajikuta unapigwa hapa na pale kibao. Umeona bwana? Yule bwege yule alijipiga piga manani juzi ka post nani yule nani na Diamond kapiga piga piga nini yule ndio anakupiga yeye sijui hapa yule. Yaani njaa ntupu, kuna nuka njaa pale Wasafi. Ila kwa mtu ambaye huna akili vizuri utapapatikia pale. Mtu ambaye hajitambui atajipapatikia sana pale.
Kwa hiyo wewe Vadenga upate mchongo wa kufanya kazi Wasafi utaenda?
Bana, mimi siwezi kufanya kazi Wasafi. Ndugu yangu anavyonilipa. Yaani ndugu yangu anavyonilipa. Kwani umeona range nililokuja nalo hapo? Hebu tuende kaone ile Kajala tu ile. Ndio ninalo mimi liko hapo nje hapo sasa nikuibieni siri sasa.
Wewe
Nimepewa niendelee, yani nitembelee kwa sababu sikia nikwambie kitu kimoja. Pale Konde Gang kuna kitu kimoja. Ukinunuliwa gari na Harmonize, usifikiri hiyo gari ni ya kwako. Gari ni ya kwetu. Kajala tu iko hapo nje hapo. Twendeni mkaipige picha. Yani na ruksa kabisa. Twendeni mkapige picha. Gari ipo hapo nje.
ndio unaendesha wewe.
Naiendesha gari Kajala tu. Yaani sina taabu, sina wasiwasi. Maisha nimeyapatia, so serious. Yaani nyinyi mnaongea mnapiga umbea mtaani mnatoa na mingeu, mimi napiga umbea napiga hela. Umeona bwana? Kajala tu iko hapo. Kilo safi. Nagonga gia fresh. Umeona bwana? Yule sikajifanya mjanja, imerudi mimi nagonga gia safi. Na sisi kufichi. Yaani hata tuimbe tu mama mamanu, mamanu. Baba, mjini huko kuna tikisika. Sisi tunatembea. Sisi sio kuchezea chezea. Na mimi nina digrii ya kuongea, sina digrii ya kusoma. Wewe Diamond una digrii ya kusoma, mimi na digrii. So umewaajiri watu. Mimi nina digrii ya kuongea. Hiki kichwa kinaongea. Naweza nikaongea hapa mpaka mgonjwa ndani akafa. Diamond acha kujipaka paka na nilipostiki.
Neno lako la mwisho ni lipi hasa Vadenga?
Neno langu la mwisho liko hivi.
Mshauri Diamond na ndugu yako Harmonize.
Harmonize nitamshauri kilugha. Diamond nitamshauri makavu makavu. Nianze na nani hapo?
Yeyote.
Wepo leka lepo wepo lekao wanakuloa.
Ndo nini hapa?
Kashaelewa. Lekao wanakuloa.
Ndo muongeaji hapa.
Siwezi kusema, yeye mwenyewe atafafanua na baadhi wa Makonde atakayetizama leo katika kipindi chenu atakukomentini. Umeona? Ehe. Diamond, hizo kiki za kujipakapaka mawanja, we mtoto wa kiume huwezi ukajipaka mawanja na malipostiki. Mimi sema niuma sana mpaka nimeita waandishi wa habari ko media ko, kwa sababu ulichokifanya wewe hakuna mtu alichokifurahia. So siri, afu umelegeza macho vibaya mno. Zipo kiki za kuangalia za kuenda na mziki wako. Hiyo sio kiki hiyo. Huo ni ushubwada huo.